Kwa ajili ya jioni hii ambayo ina kibali mbele zako, e Bwana. Watu wako wamekusanyika mahali hapa ili wakusikie wewe. Baba, ninakusihi kwa neema na kwa kibali hiki ulichotupa jioni ya leo, neno hili likatuvushe, neno hili likatusaidie, neno hili likatupeleke kwenye hatima, na kila mmoja aliyeko kwenye ibada hii akutane na uweza wa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Hebu sema amen. Basi naomba ukae katika uwepo wa Mungu. Nichukue nafasi hii kumshukuru kila mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kuwepo kwenye ibada yetu. Tunambariki sana Mungu jioni ya leo. Tuko na baba yetu mkuu wa jimbo, mchungaji kiongozi kanisa kuu hapa Kahama. Naomba tupige makofi kwa ajili ya kwake. Lakini tuko na mchungaji msaidizi, nimemwona, tupige makofi kwa ajili yake. Tukisema mkuu wa jimbo manake yuko na mke wake, si ndio? Makofi ya mama tafadhali. Katibu baraza naye yupo, parishweka yupo, hebu tupige makofi na vigelegele. Amen. Kwa nimshukuru Mungu kwa ajili pia ya mwenyekiti wetu wa maombi, lakini praise pamoja na watu wote ambao Mungu ametupa kushirikiana nao, bila kusahau watu wa media. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, tuko katika semina inayosema umuhimu wa kufanya ibada binafsi na Mungu. Na ninaamini kabisa ya kwamba kila mmoja ambaye Mungu amempa neema ya kuwepo katika semina hii, kuna mahali unakwenda katika jina la Bwana. Usisahau neno hili. Tuko msimu wa pili wa huu mwaka, na nilikwambia Jumapili na kukumbusha tena, tunapokuwa katika mbio, kama ni mashindano, pale mwisho ndipo kila mmoja anapambana kupata ushindi. Umeanza Januari mpaka mwezi wa tatu, uliona kwamba mwaka huu umekukubali ama umekukataa. Lakini ukaenda mwezi wa sita, mwezi ambao lazima kile ulichokiomba Januari uone kikitokea. Lakini mwezi huu ni mwezi wa kuendelea kukamilisha yale ambayo Mungu alikupa kuyafanya kwa mwaka huu. Ninakuombea nguvu ya kumaliza katika jina la Yesu Kristo. Tukasema ili tuweze kuwa na ibada ya binafsi au umuhimu wa hii ibada binafsi, kuna vitu vinatokea unapokuwa kwenye hiyo ibada, na hivi vitu vinakufanya unakuwa wa tofauti. Jambo la kwanza tukasema Mungu fungua vifungo vilivyofungwa kwenye maisha yako au vilivyofunga maisha yako. Lakini jambo la pili tukaona Mungu anarejesha majira yaliyovurugwa kwenye maisha yako. Mungu anarejesha hayo majira. Lakini jambo la tatu tukasema Mungu anakushindia vita yako na kuwatawanya maadui zako. Lakini leo tukaingia kwenye kipengele cha nne kwamba unapomfanyia Mungu ibada binafsi, humfanya Mungu aondoe vizuizi vya maombi yako. Humfanya Mungu aondoe vizuizi vya maombi yako. Ni muhimu kama mtu uliokoka na mtu ambaye unamtumikia Mungu, na hasa mwana maombi unayetaka kuona matokeo kwenye maisha yako, kujua kabisa ya kwamba kuna vizuizi vya maombi yako. Anashangilia kwamba ufanikiwe, lakini Biblia inatuambia kabisa kuna vizuizi vya maombi yako. Na asubuhi tuliangalia tukasema kuomba ni jambo moja, lakini kupokea majibu ni jambo lingine. Kitabu kile cha Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, Wathesalonike wa pili ile sura ya pili, Wathesalonike wa pili Ile sura ya 2 na mstari mmoja ule wa 7. Mstari mmoja ule wa 7 anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Anasema ile siri ya kuasi, siri ya kuasi. Nilizungumza nikasema, wapendwa, kati ya vitu unatakiwa kujua kama muombaji, adui anashughulika kwa siri ili kuzuia vya kwako, ili kukupinga. Tukasema hata ile bustani ya Eden, wakati ambapo adui alikuja, lakini alibeba siri nzito ya kucheza na ufahamu wa yule mtu anaitwa Adam na Eva, na alitumia hiyo mbinu na akafanikiwa. Kwa hiyo adui anaweza akaja kwako kwa siri, alafu akazuia vya Mungu, ukaona kama unakwenda lakini hauendi. Ninakuombea jioni hii ya leo, tutakapoomba isiwe ni maombi tu ya kawaida, lakini kila kikwazo kinachozuia maombi yako kiondoke katika jina la Yesu Kristo. Anasema hiyo siri inatenda kazi hata sasa. Ndio maana utaona watu wengi wanakuja ibada wanaondoka kama alivyo. Ndio utaona watu wengi wanakuja kanisani wanaomba siku mbili tatu amerudi nyuma. Kwa nini? Adui anateka hizi fahamu kwa siri ili wasijue majira ya kuinuliwa kwako. Ninakuombea sana ya kwamba wewe uliyepata neema hii usibaki kama ulivyokuwa, lakini uinuke tena na uone kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Danieli, kitabu kile cha Danieli ile sura ya 10. Kitabu kile cha Danieli ile sura ya 10 na mstari wa kwanza na wa pili ni maneno tunayoyajua, alafu tutasoma mstari wa 11 mpaka wa 13. Kitabu kile cha Danieli ile sura ya 10 mstari ule wa kwanza na wa pili, lakini ule wa 11 na 13. Katika mwaka wa tatu, no. Danieli ile sura ya 10. Nimefungua tofauti, tafadhali ninaomba uniwie radhi. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Naomba tukomee hapo kwanza. Nilizungumza kitu cha ajabu sana asubuhi. Nikasema watu wengi wanajua kina mama ni waombolezaji, ni watu wanaoomba kwa kulia. Lakini mpendwa, angalia huyu mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, tena nabii mkubwa, anasema nilielewa kinachoendelea. Anasema ni vita kubwa. Ni vizuri ukajua uko hapa kwenye hili kanisa mpendwa, lakini ni vizuri ukajua ni vita ipi inashambulia maisha yako. Ninaongea na mtu hapa, sema amina. Nataka nizungumze na watumishi wa Mungu, nataka nizungumze na wachungaji, wainjilisti mlioko hapa, wale waumini, wale wana maombi mnaoomba. Ni vizuri kuliko kwenda kawaida, lakini ujue vita yangu ni ipi. Vita haifanani. Jina la Bwana libarikiwe. Vita yako haifanani. Na mimi nataka nikupe tena ufunuo huu. Adui huwa hapigi kule ambako hakujabeba hatima. Adui akijua kwamba kuinuka kwako ni kwa sababu ya kazi, ataipiga hiyo kazi, maana anajua anakumaliza. Akijua ni utumishi, huo utumishi utavamiwa kwa kila namna ili kuhakikisha tu ya kwamba unarudi nyuma. Huwa hauvuki kwa mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja amebeba kitu hapa, kila mmoja amebeba kitu hapa. Kuna mtu mwingine hapa pengine ni mwalimu, na kupitia huo walimu, yani ni mwalimu, kupitia huo walimu watoto anakula, watoto anasoma, anajenga, ananunua mashamba, anaenda vikoba, anakopa, anapiga hatua. Adui hawezi kwenda kwenye ile miradi kwa sababu anajua msingi ni walimu. Kwa hiyo atapiga ile eneo. Kwa hiyo linda sana kile ulichokibeba katika jina la Yesu, na kilinde kwa maombi katika jina la Bwana. Tungelijua hii siri, watu tuliokoka, hakuna mmoja angelia hata mmoja. Sema amen. Ngoja nikwambie, nazungumza tena kitu kikubwa. Kuna mtu yuko hapa, hata sisi tunajua tumekaa kwenye ndoa. Kwenye ndoa yuko yule ambaye amesimama, yani kupitia huyo mtu ndoa inasimama. Jina la Bwana libarikiwe. Yani ngoja nikwambie, baba anaweza akawa anafanya kazi, lakini mama akawa na akili ya mafanikio. Tupungiane wani namna hiyo. Yani baba anafanya kazi, lakini akileta ile hela, anaweza akaleta hela hapo, anaweza akaiweka benki, ile pesa ikawa ni kubwa, labda milioni 10, milioni 20, milioni 30 zinakaa hapo. Lakini mama anajua nimezaa watoto 4. Anamwambia baba, kuna viwanja vya kununua, kuna kujenga nyumba za wapangaji, kuna sasa yule mama yule ambaye sasa ana akili kwenye hiyo ndoa, adui ili familia isifanikiwe, vita itaelekezwa kwa huyu mama, manake ndiye sababu ya familia kusimama. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nizungumze na wana maombi. Hatufanani, hatufanani. Kuna mtu amezaliwa kwenye familia, wamezaliwa watatu wanne, lakini kuna mmoja anakuwa kabisa, huyu amefanikiwa, ana akili, anaweza akawa wa kwanza kuzaliwa au wa pili au wa tatu, lakini ukimwangalia ni kama yeye, kupitia yeye wengine wanaona mwanga. Hata wazazi wakipiga simu wanaanza kwake kwanza. Huyu mtu ni wa kulinda kwenye maombi, kwa sababu yeye ndiye sababu ya wengine kuvuka. Baba mchungaji, niko mahali hapa, mimi asilimia kubwa mafundisho ninajua haya mafundisho yanaenda duniani, lakini nimeanza kurudi nyuma kujifunza mafundisho ya mzaliwa wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Mzaliwa wa kwanza. Unaweza ukakuta mahali kila mmoja anadili, anasema mzaliwa wa kwanza huyu aombewe, mzaliwa wa kwanza huyu ana vita, lakini theolojia inatuambia ukweli kabisa ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mzaliwa wa kwanza. Ukishaokoka, mzaliwa wa kwanza ni mtu yoyote aliyembeba Yesu. Hii ni ngumu, hii ni ngumu wapendwa. Kwa hiyo ninachodili nacho sasa hivi ni lango kwenye familia, malango. Jina la Bwana libarikiwe. Manake kuna mtu, ngoja nikwambie, mimi niliyesimama hapa wapendwa, sio wa kwanza kuzaliwa, wala sio wa pili kuzaliwa, wala sio wa tatu kuzaliwa. Tena kati ya miamba ya familia mimi ni wa mwisho, lakini nina imani hata wakiniona nilivyosimama hapa, siko kama mzaliwa wa mwisho wa kiume, lakini kuna kitu nimebeba cha familia, kuna kitu nimebeba cha ukoo, kuna kitu nimebeba cha kanisa. Hata kusimama hapa sijasimama kama wa mwisho, kwa sababu Yesu tunayemhubiri ni wa kwanza katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ninasimama sana kuomba kwamba katikati ya familia Mungu ainue lango la baraka, na kila mmoja kwenye familia kuna kitu alichobeba. Ninakuombea uwe wa kwanza, uwe wa pili, Mungu akufanye lango la baraka kwenye familia yako, kwenye kanisa lako, kwenye kikundi chako, uwe lango la baraka. Ukitulia hapo, mimi nakwambia mbinguni utaenda vizuri kabisa. Sema amen. Kwa mfano, nimekuja hapa nikaanza kusema mzaliwa wa kwanza. Unaonaje mtu familia ina watoto 16, wanawake watatu, alafu unamzungumzia mtu mmoja, lakini ukiangalia hao wengine wote kuna kitu amebeba. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu amebeba. Lakini ndio maana Yesu alijua hilo, alijua hilo. Sijakataa. Chochote cha kwanza wapendwa ni kigumu. Hata simu yako ya kwanza ulimiliki kwa shida, nyumba yako ya kwanza ulijenga kwa shida. Na mimi nakwambia Kuna namna unajenga nyumba yako, ila umeingia unasema asante Mungu. Yaani hata kama ni vyumba vile, lakini siku mbili tatu unakuja kugundua kuna mahali ninakwenda. Sema amen. Kuna aina ya nyumba nitakuwa nayo. Kwa hiyo hii ni lango. Kitu cha kwanza chote kinakuwa na msingi. Hakuna msingi mwepesi. Hata hili jengo kulijenga ni la kwanza hapa Kahama kama kanisa, lakini msingi wake haukuwa mwepesi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata Yesu Kristo haikuwa ni kwa wepesi, lakini alibeba msingi wa ukombozi. Ili nini? Kupitia yeye awe lango la wengine kuvuka. Leo hii tumesimama hapa kwa sababu ya lango ambalo ni Yesu Kristo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninataka nikwambie, ni vizuri sana watumishi wa Mungu tulioko hapa na mnaonisikiliza kuangalia kitu kinachoitwa lango la familia. Sema amen. Ngoja nikwambie, hata kwenye huu utumishi wa kwetu anaweza akaja mtu, kila mtu anakuwa amebeba cha kwake. Kuna mtu anaweza akasimama mahali watu akavuka, mtu akasimama mahali watu akaanza kufanya vitu vya maendeleo. Kuna mtu anakaa mahali kiroho watu wanainuka. Ndio maana hata tunapochagua watu wasimame kama viongozi, tunaangalia mwenye kitu, hatuangalii ni mzaliwa wa kwanza wala wa mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ninakuombea ulivyokaa hapo kwenye kiti, haijalishi we ni wa mwisho au ni wa kwanza, ila Mungu akufanye lango la baraka kwenye msimu wako, na hili litakubariki kwa jina la Bwana. Sema amen. Sema amina. Okay, wewe si wa mwisho kuzaliwa, lakini ukizaa mtoto si anakuwa wa kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ngoja niwaambie wapendwa, mimi ni wa mwisho wa kiume kuzaliwa, lakini mjini, hebu sema mjini, baba mchungaji, mjini. Mimi ni wa kwanza kujenga. Sema amen. Mimi ni wa kwanza kumiliki kadi ya gari. Hapo nataka mweke Biblia chini, mpige makofi kabisa kwenye ukoo. Kwenye ukoo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mimi sijamkuta babu. Yaani sijamkuta huyo babu, najua historia yake, alikuwa mangi. Alafu kuna babu yangu hakuwahi kabisa, hata hatujakuta kama amejenga nyumba nzuri wala nini. Alafu kuna wakina baba wamezaliwa, kuna baba wakubwa, kuna wadogo, kuna mashangazi, sikuona chochote. Lakini mimi kwa majira yangu Mungu kuna vitu amefungua na vimekuwa sababu ya wengine kuinuka. Na mimi nakuombea ukawe hivyo. Nimesimama hapa kukuambia kama Mungu anatenda hata kwa wa mwisho, atatenda na kwako katika jina la Yesu Kristo. Na hapa wapendwa, niombe, aliye na mwana ana ushuhuda. Kuna watu wengi usipowashuhudia hawawezi wakaamini, lakini Mungu tuliye naye, nimekwambia, anamuinua mtu mavumbini, anamketisha na wakuu. Kwa hiyo uwe unacho unacho, uwe uko chini sahihi, kusudi la Mungu ni kukutoa hapo akupeleke juu. Na ndio dhumuni la Yesu kuja, alikuja kuzivunja kazi za adui. Na mimi nakuombea azivunje hizo kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kazi yoyote ya ibilisi kwenye maisha yako ikavunjike kwa damu ya Yesu. Sema amen. Kwa hiyo pointi yetu iko wapi? Tusihame kwa Daniel. Yaani haya yote niliyozungumza yako kwa Daniel. Ni mwanaume lakini ameomboleza majuma matatu. Huyo ni mwanaume, angekuwa mwanamke majuma matatu, siku 21. Mwanaume mwingine nikwambie alikuwa nani? Alikuwa ni Yesu. Kabla hajaanza huduma yake alienda siku 40 nyikani na amerudi hana chakula, anapepesuka namna hii. Ibilisi anatumia ile nafasi kumjaribu. Nilikwambia Yesu anatoka nyikani, wapendwa, hajakutana na kuhani, hajakutana na wana maombi, hajakutana na wahubiri, tena hawakuwepo. Ni enzi za manabii, ndio kipindi kilichokuwepo na wafalme, lakini anakutana na shetani na ametoka kuomba siku 40. Tupungiane hewani kama tunaelewana kabisa. Siku 40 amekuja namna hii, amechoka.
Aanze kukutana na hela, watu wanampokea, wanamwambia mpendwa, ubarikiwe. Anakutana na shetani, ana mambo magumu, lakini kupitia maombi ya siku 40 akamshinda kwa neno. Na mimi nakuombea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Ndio maana nikakwambia kama unaufahamu semina ya majira haya sio ya kawaida, ni ya kukutoa mahali ikupeleke mahali, na haimwachi mtu. Lazima mtu tu ainuke kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nilielewa. Anasema hivi, katika siku zile mimi Daniel nilikuwa nikiomboleza. Lakini angalia ule mstari wa kwanza, anasema maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Ni vita imekuja, na hii vita iko ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Anasema nikaelewa. Alielewaje? Alielewa kwa sababu alikuwa na ibada binafsi na Mungu. Siku 21, majuma matatu kamili, anaelewa nini kinaendelea. Ni vizuri kuelewa nini kinaendelea kwenye familia yako, nini kinaendelea kwenye uchumi wako, nini kinaendelea kwenye afya yako, nini kinaendelea kwenye uzao wako. Kuna watu wengine, sikiliza, nitakupa siri. Nilikwambia jioni hii ya leo utapata siri nyingi. Kuna mtu anaweza akatoka kwao akaingia kwenye mji wa mtu, akakuta kwenye ule mji kuna vifungo. Usipoelewa utapita pagumu. Nimezungumza tena, narudia. Kuna mtu anaweza akatoka kwenye ukoo wake na familia yake akaingia kwenye mji wa mtu, kuna vifungo. Sasa kuna mtu mwingine, si kwamba tu kwamba amekuta vifungo, ila yeye anaweza akatoka na vifungo akaja navyo. Ndio maana wazee wetu wa zamani walikuwa wakubali vitu kirahisi, walikuwa wanauliza ni wapi hao watu wana tabia gani, wanasikikaje, wana magonjwa, ni wachawi hao watu, ni kuna malipino, wana magonjwa ya kifafa. Manake wanajua kuna watu wanatembea na vifungo. Ni vizuri kutulia na kuomba, na ndio shida tunapata. Angalia ndoa za zamani, hata hizi za kwetu, niangalia hata mimi. Mimi nimekaa kwenye familia ina wanaume wanne, mimi ni wa mwisho, lakini sijawahi kusikia, sijawahi, kwa sababu mimi naenda uzeeni wapendwa. Mimi kwenye utu uzima yani Mungu ameshanipeleka mahali. Kwa hiyo mimi ndiye kijana, yani wengine wote ni wazee kuliko mimi. Kwa hiyo sijawahi kusikia hata mtoto wa nje, sijawahi kusikia hata kitu chochote, hata cha kubaka, hata cha nini. Lakini nataka nikwambie, ndoa zinadumu kwenye familia. Hatujakata watoto wa kiume kwetu, ndoa hutasikia ya wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata hiyo ya kwangu huwezi ukasikia kitu cha namna hiyo. Lakini nataka nikwambie, pamoja na hayo yote, unaweza ukakuta kwamba kuna mtu anaweza akaja na vya kwake akaingia navyo. Ngoja nikupe mfano kidogo. Nikupe mfano kidogo. Mimi wakati naoa, sijui kama mke wangu yuko kwenye mtandao anafuatilia, sijamwambia, lakini ngoja nikwambie, wakati mimi nimemchumbia, mimi nilisema kitu cha namna hii, na usome mstari wa kwanza na wa pili utajua kitu nilichofanya. Mimi ni mtu ambaye nilioa bila kumuuliza mtu unamjuaje huyo binti. Mbele za Mungu niko kwenye madhabahu, sikuwahi kuuliza mtu fulani, unamfahamu huyu dada? Huyu dada yukoje? Ana boyfriend, ana girlfriend? Sikuwahi maisha yangu yote, kwa sababu nilikuwa nimeokoka. Kwa hiyo nilichofanya ni kumwambia Mungu nionyeshe, kwa sababu kwanza nilimjua mke wangu, alafu nikamfuatilia mimi peke yangu bila yeye kujua. Hakujua, hakujua, hakujua. Kwa hiyo kipindi naenda kwake nimeshajiridhisha. Sasa nikawa nimezungumza naye nikamwambia, ninaamini kwa namna tunavyokaa na tunavyoenda, wewe ni mke wangu. Ni kweli alienda akatulia, baadaye akanipa majibu. Sasa nikamwambia kitu cha namna hii, munisikilize. Nikamwambia niambie Uko kwenye ukoo wenu kukoje na familia? Na mimi nitakwambia, ili kabla ya kuingia kwenye ndoa tusije tukabeba ya kwako na ya kwetu. Kwa nini? Nilikuwa nimeokoka kitambo, alafu kwa bahati nzuri yeye akiwa sekondari, mimi nilienda kuwahubiria Ashira Secondary School, wale mabinti nikawahubiria. Kwa hiyo alikuwa ananifahamu, mimi sikuwa namfahamu. Kwa siku tunaonana, ananiambia nakukumbuka ulikuja Ashira mwaka wa 94 ukawa unatufundisha na nilibarikiwa. Akanikumbusha na walimu waliokuwa wananialika, na akasema nilimpenda Yesu wako, kwa hiyo nimefurahi kukukuta. Nikamwambia it's okay, umefurahi kunikuta, laiti ungejua kilichoko huko ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa siku moja unisikilize, kujua vita yako. Nikamwambia nataka uniambie. Akawa ameniambia, na mimi nikaa nimemwambia, sikumficha. Kati ya watu ambao hakumficha, hata kama nilijua ukoo wetu una ushirikina, ni ukoo wa kichifu, nilimwambia. Sasa yeye akaniambia, nataka niwaambie hiki kitu. Nalikuwa katika maombi na ninaingia kwenye ndoa na nimemwambia Mungu, ninaomba Mungu nisaidie. Nikawa nimekaa namna hii, nikapelekwa niko Kilimanjaro kijijini. Sasa kuna mwanafunzi ambaye ni mchungaji, nilimwacha form 2, nikamwacha kwenye viongozi wa UKWATA. Mungu akamuinua, amekuwa ni mchungaji. Kwa hiyo ninajua ni mchungaji. Sasa sijawahi kumfikiria kwa sababu ni miaka mingi imepita. Sasa kwenye hiyo ndoto au kwenye hayo maono nikawa na nimekaa kwenye jiwe na nalikumbuka mpaka leo. Sasa huyo mchungaji akaja akaniambia, Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Nikamwambia amen. Akaniambia unamwoa mtu fulani? Nikamwambia ndio. Akaniambia kamwambie akwambie yote. Alafu akawa ameenda. Nikamwangalia, nikamka, moyo hauko vizuri. Nikamuita mke wangu. Kipindi hicho hatujaoana, ni wachumba, lakini tumeshatangaza nia, nimeshaenda kule kwake. Nikamwambia kuna jambo ambalo hujaniambia, lakini liko huko kwako, naomba niambie yote, manake litaleta shida tukiingia kwenye ndoa. Akatulia namna hii, akaniambia niliogopa kukuambia kwa sababu niliona nikikuambia pengine utaona nyumbani kwetu kuko hivi. Lilikuwa ni jambo la kifamilia la wazazi. Nikamwambia simuoi mzazi na kuoa wewe. Sasa kwa kuwa umeniambia hili jambo, tunaingia kwenye ndoa, alafu tutaanza mchakato wa kushughulika. Tukaoana, tulinyanyuka, tulienda. Ni siku moja tu mama aliokoka na ndugu zake waliokoka kwa jina la Yesu, na nyumba ikakaa salama. Ninakuombea katika msimu wako huu wa pili wa mwezi wa 7, Mungu asikufiche jambo, akuonyeshe namna ya kuendea huu mwaka na namna ya kumaliza kwa jina la Yesu. Ni kweli kuna habari nyingi huko duniani, ni kweli kuna habari nyingi ndani ya kanisa, lakini tukikaa rohoni katikati ya majaribu, Mungu atatuvusha na atatupeleka kwenye hatima. Ukiwa na Yesu usiogope. Nani amenielewa mpaka hapo? Ninatengeneza msuli wa watu ambao wanakaa kutengeneza ibada ya ndani. Sikuja kwa ajili ya ibada ya kawaida, sikuja kwa ajili ya ushirikiano wa kusema tuna ibada fulani ya pamoja. Nimekuja kukuandaa ili uwe na ibada ya kwako binafsi huku ndani, kiasi kwamba hata kama hakuna mtumishi, lakini Yesu wako bado anaishi ndani yako, anakupa nguvu ya kuomba na kutulia magotini pake ili akurithishe siri zake. Ndio maana Biblia inasema wangalikaa kwenye baraza yangu ningewasikizisha maneno yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unapokosa utulivu, angalia Yesu Kristo si alikuwa na mfano mzuri, alienda nyumbani. Mimi nimekuja hapa Kahama, kati ya watu wanaokirimu ni hapa Kahama. Yaani mtumishi akija analala vizuri, tena yuko peke yake, hana usumbufu, anaomba peke yake, anakaa peke yake, anaenjoy peke yake, amue TV, amue kulala, amue kukaa, huduma na mahali pa kufanyia huduma. Mungu awabariki sana. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Lakini kitu ambacho nataka nikwambie ni namna ambavyo wewe hapo ulipokaa unaweza ukagundua au ukajielewa kwamba hapa nilipo kuna vitu kadhaa natakiwa kuvifanya, kuna vitu kadhaa natakiwa yani mimi binafsi kutulia na kuvifanya kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, na kuombea sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta nimetulia pale, Mungu anaanza kunisemesha, Mungu anaanza kuniambia vitu kadhaa. Na mimi nataka nikwambie, tuko hapa sio watu wengi sana ambao tuko hapa, lakini tukisimama tunaweza tukasababisha uamsho ambao si wa kawaida Kahama hii kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu nataka nikwambie ili kikusaidie kama mwana maombi, lakini ili nisitulie hapa kwanza, ninaomba tuendelee ule mstari niliyokuambia wa 10, mstari ule wa 11 mpaka ule wa 13 wa kitabu cha Daniel, alafu tutaenda kuomba, na ninaamini jioni hii ya leo itakuwa ni ya baraka mno kwa kila anayefuatilia ujumbe huu. Sema amen. Akaniambia, e Daniel, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Bwana. Neno kubwa, ulipotia moyo wako ufahamu. Ndio maana nimekwambia pale mwanzo wa mahubiri yangu, shetani anacheza na ufahamu. Ukiweza kutia ufahamu ukajua mimi ni mama lakini sifanani na wamama wengine, mimi ni kijana ila sifanani na vijana wengine, mimi ni mtumishi ila sifanani na wengine, ngoja niende na Mungu wangu kwa namna yangu anipeleke. Ukiwaza kitofauti, utatenda kitofauti, utakuwa wa tofauti kwa jina la Yesu. Weka huo ufahamu. Toka Yesu amekuwepo ni zaidi ya miaka 2000 watumishi wa Mungu imepita. Kwa hiyo hatujui kama hilo neno hata pressure la Kiingereza lilikuwepo, sisi hatujui. Shinikizo la damu sisi hatujui, lakini waliona pengine kwa mshtuko au kwa kukata tamaa atakufa. Nafikiri hawakujadili akiwepo yule mtu, kwa sababu alikuwa vibaya, walienda pembeni. Nisikilize, wakawaza kitofauti, sema amen. Wakaamua kitofauti, sema amen. Wakatenda kitofauti, sema amen. Na wakapokea majibu ya kitofauti kwa jina la Yesu, sema amina. Na kusaidia. Wakasema kama ni swala la hela tunayo. Sasa kwa kuwa hata mwenye nyumba hawezi hata kutoka nje atuambie ni nini, kama walienda walitafuta kamba. Mimi naomba baba mchungaji nitulie hapa nilisaidie kanisa. Mnajua nyumba za zamani, wapendwa watumishi wa Mungu, sasa hakuna ngazi. Mimi sijui hata kama alikuwa ameshagundua ngazi, pengine walitumia kamba kwenda kuzitafuta hizo kamba wazipate. La kumbuka ni mgonjwa anaenda kubebwa kama winchi, na ukimbeba vibaya umemmaliza. Imagine, wakawaza kaa namna hii, wakasema hiyo nyumba, ebu kakae pale, piga hatua mpaka umwone Yesu. Kwa mfano Yesu alikuwa amekaa hapa, wakapiga hatua pap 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 pap, wakajua Yesu yuko hapa. Alafu wakahesabu hiyo bati mpaka hapo, kama ni nyasi bati, mimi sijui kama ilikuwepo, pengine ilikuwa nyasi kipindi hicho, ni zamani sana. Tusianze kusema bati bati, kama ilikuwa haipo sisi hatujui, lakini wao walisema paa liling'olewa, sema amina, wakajua ni hapa. Sasa waende kwanza wabomoe. Sasa imagine wanabomoa huku huduma inaenda, alafu hawabugudhi hiyo huduma.
Huu ni ufahamu wa ajabu. Ninakuombea jioni ya leo, Mungu akupe ufahamu ambao utasababisha mambo makubwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Utakapokwenda kutulia na kuomba na Mungu, ni kweli watumishi tunakupa hekima, ni kweli tunahubiri unapata neno, lakini nakuombea jioni ya leo ya kwamba Mungu akupe wazo lako, akupe jambo lako, manake utapita mahali kila mtu atasimama atajiuliza amepenyaje, lakini siri ni ibada yako binafsi na Mungu, na Mungu amejifunua kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisikilize, wakambeba huyo mtu. Sasa angalia huko juu namna ya kumnyanyua mtu. Kwa hiyo kuna watu walitangulia, na mimi najua kuna watu waliwaomba wawasaidie ambao walikuwa huko nje wanarandaranda. Wakambeba yule mgonjwa, alafu wakamleta mpaka pale juu, alafu wakamweka staili ambayo watamshusha kama wanazika, kama jeneza linashuka. Sasa Yesu anahudumia watu, akashangaa mtu ameshuka mbele yake, watu wanakaa pembeni namna hii. Alafu angalia, mimi naomba tujifunze kitu hapa wapendwa. Yesu hakuangalia yule mgonjwa, aliangalia imani ya waliombeba yule mtu. Kwa hiyo jioni ya leo unaweza ukawa na ufahamu wa kuibeba familia na ikapona kwa jina la Yesu. Ninaomba huo ufahamu uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na sijawahi kuomba Mungu akaacha kujibu. Ninajua hapa ndani kuna mtu ataingia kwenye maombi, ninakuombea Mungu akujibu kwa jina la Yesu. Upokee hicho ambacho unakitafuta kwa miaka, umekipambania kwa miaka, kimekosa majibu, lakini jioni ya leo kila kizuizi kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ukutane na muujiza wako. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ndicho kitu Mungu alichonituma. Ndicho kitu nawaambia Kahama. Nilitamka kwenye hii madhabahu siku ya jana, nikawaambia miaka 5 inayokuja mahali hapa, andika hilo neno, hapata kuwa pa kawaida, hapata kuwa pa kawaida. Nawaambia, mnaona kama mna eneo hili, eneo ni ndogo, hapa hapata eneo, kwa sababu Mungu atapainua kwa namna ya kipekee. Mambo mengi hayatokei kwa sababu tunaona, ila kwa imani tunaamini itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Na hayo yatakayotokea miaka hiyo, nataka nikueleze ukweli, hayaandaliwi miaka hiyo. Sasa ndio kipindi cha kuyaandaa kwa jina la Yesu, na yatatokea hapa kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu. Sema amina. Mungu ameona vilio na machozi ya watu ambao wamelia na kuomba hapa. Hata tuacha wana maombi, hata liacha kanisa, hata wacha watumishi, hata acha kwaya. Saizi kwaya inaweza ikasimama hapa ina watu 7, ina watu 10, watu 20, lakini kuna siku hapa mtakuta kwaya ina watu 100 na wanasimama kwa wakati mmoja kwenye hii ibada, kwa sababu Mungu atasikia maombi yetu. Hatuombi tu kwa ajili ya kwako, lakini na kwa kanisa katika jina la Yesu. Na mambo hayatokei ni ameinuka mtu akatenda akasema, lile neno linaumbika, na mimi nimelitamka katika jina la Yesu Kristo. Na ninakuombea Mungu akuweke hai mpaka uyashuhudie kwa macho ya damu na nyama katika jina la Yesu Kristo. Mnajua mimi sitaki kuongea kitu chochote, lakini pata muda wa kwenda kumsalimia mchungaji, umuulize tu kwamba hivi haya Mlawi anayoongea una kipengele chochote cha kuamini kwamba anayoyaongea huwa yanatokea ama hayatokei. Nataka nikwambie, baba mchungaji yuko hapa, jaribu kwenda kumsalimia, beba hata sukari tu, kaa naye. Ambia watumishi wanafundisha na wanaongea maneno mazito. Una kumbukumbu yoyote ya kitu ambacho huyu mtu alishawahi hata kuongea kikatokea hata kimoja, hata kusaidia kwa jina la Bwana? Yuko hapa, sema amen. Yuko hapa na tunakwenda mahali kwa jina la Yesu. Sema amina. Niliwaambia baba mchungaji Jumapili, nikawaambia tukitoka ibada wawape wachungaji mikono kule nje, kwa sababu kuna mtu toka Januari hajawahi kusalimiana na mtu wa heshima hata mmoja. Ni wanaodaiwa Vibaka, watu wa Mbeya, majirani wanaomloga, hajawahi kukuta. Alafu wachungaji wako hapo, watumishi, hata badala ya kushikana naye mkono aondoe mkosi, yani ashikani naye. Na ndio maana ibada ya pili mchungaji alishika tu mkono mpaka mkono, ibada inaingia anashika tu mikono tu. Na ni kweli kabisa. Wewe hujai, njoo jichunguze kwenye maisha yako. Kuna siku unajikuta mwezi mzima mtu anayekuwa wa kwanza kukupigia simu ukimwangalia hivi na unaanza kuona kufa kufa, umaskini umaskini, shida, matatizo, yani mpaka saa ingine unawaza nipokee nisipokee. Mimi nimemwambia Mungu yani kabisa kabisa, yani hata simu ya kulalia simu yangu ya mwisho ya jana ilitoka kwa kuhani. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Sema amina. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupiga simu leo, na nimempigia mke wangu kumuuliza ameamkaje. Yaani lazima uanze siku yako vizuri. Hebu unashangaje saa 12 mtu anakuambia deni langu, deni langu. Wewe utatoboa hiyo siku kweli? Hujakaa sawa, unashangaa huko nje, mama fulani, si zamu yako chooni. Mbona ni kuchafu? Yaani ndio unaanza siku na ugomvi wa chooni na wapangaji, utatoboa wewe? Hebu tupongeane wani. Jina la Bwana libarikiwe. Unaanza asubuhi hapo, unashangaa huko hapo, unaanza unapata hapo vitumbua. Unaona mtu amepita na kuku, miguu ya kuku ya kurosi asubuhi asubuhi, mihogo ya kukaanga, wewe huna hata mia mfukoni. Akili na kuvurugika, unaanza siku hivyo. Yani akili, yani chai tu hujanywa, kichwa kimeshawaka, presha imeshawaka, vidonda vya tumbo vimeinuka, unatoboaje? Na kuombea kwa jina la Yesu, majira yako yasiwe mabaya kwa damu ya Yesu. Sema amina. Nataka tuende mstari wa 12 ambao nilikuwa ninausoma. Anasema kwenye mstari wa 11, tumeenda 12. Ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Yaani inabidi umshawishi Mungu aje kwa ajili ya maneno yako. Ni binafsi, baba mchungaji, ni binafsi, ni binafsi. Aje kwa ajili ya kilio chako, maombolezo yako, mshawishi Mungu. Na tunasema ili Mungu ashuke na wewe ni maisha ya utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu ni upendo, apendwa. Mimi nataka nikwambie, Yesu hakuja kwa ajili ya watu wasafi. Kuna watu wamekaa hapa wamejikatia tamaa. Kuna watu wamekaa hapa wamechoka. Kuna watu wamekaa hapa wanaona kama Mungu hawasikii. Mimi nataka nikwambie, hakuna namna Mungu hasikii. Kila mtu aliyeko hapa, madam alikuumba, uwe na dhambi usiwe na dhambi, anakusikia. Jiamini, tengeneza mambo ya nyumba yako. Utakatifu ukiwa nao, Mungu anasikia maombi yako. Na ndio maana anasema hasikii wenye dhambi. Yaani wenye dhambi hawasikii. Sio kwamba hawasikii kwamba sikio lake halielewi kinachoendelea, ila wanapokuja kwa kulia kwake ni kama anarudi nyuma, hawajibu kwa sababu bado wako kwenye dhambi. Lakini ukirudi kwenye utakatifu, Mungu wetu anasikia. Ndio maana ukitenda dhambi anaandika. Hatuendi kuhukumiwa na Ibilisi, anayetuhukumu ni Yesu. Sasa amejuaje? Ni kwa sababu anasikia maneno yako mabaya, anajua matendo yako mabaya, anajua mawazo yako mabaya. Mungu akusaidie sana, jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikusaidie hii hapa. Anasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, yale majuma matatu. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Kilichomsaidia Daniel kujibiwa, hebu kanisa semeni ehe, hebu semeni ehe. Kilichomsaidia ni kutulia kwenye maombi mpaka ameona kile anachoomba kimetokea. Hicho unachokiombea hakijatokea, usinyamaze. Kwa nini? Maombi hayawi maombi, ni mpaka umepokea. Sema amina. Kama maombi yako hayajajibiwa, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kuomba. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Elia. Hebu sema Elia. Huyu ni mojawapo ya nabii wa kipekee sana kwenye Biblia. Mimi nakuomba ukamsome Elia. Elia sio mtu wa kawaida, ni mtu wa ajabu sana. Na ukitafuta hata uzao wake nini, huwezi ukaupata kienyeji yenyeji. Na ndio maana roho yake ilibidi irudi duniani kupitia mtu katika kipindi cha Yesu Kristo. Alikuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kulikuwa hakuna mvua. Alafu akamwambia mtumishi wake, nenda kaangalia huko nje kama kuna dalili. Ameshapiga maombi, akaenda nje hakuna kitu. Akamwambia nenda mara ya kwanza, akaenda. Akamwambia hamna kitu, akamwambia nenda ya pili, akamwambia hakuna kitu, akamwambia nenda ya tatu. Yani yule mtumishi anamwambia baba, yani ndio kweupe, yani anga ni jeupe, yani sioni hata dalili ya kitu kinachoitwa wingu, hakuna, ni ukame, watu wanakufa, ni jua, miaka mitatu hakuna mvua, kila kitu kimekufa, kila kitu kimesimama. Huyu mtumishi bado anasema enda tena, na mara ya tano akaenda ya tano, hakuna. Mtu mwenye imani haangalii vinavyotokea, ila anaamini hata kama vijatokea, katika jina la Yesu. Ndio sifa ya mtu mwenye imani. Usije ukaniambia we una imani ni mpaka uone. Unaweza ukakaa hivi huna mia mfukoni, lakini una imani hautakufa mpaka umejenga. Hiyo ndio imani kwa jina la Yesu. Unakaa hivi miaka ni 40 hujaolewa, umeanza wa 41, kila mmoja anasema lake, lakini imani inakwambia sitakufa, nitaingia kwenye ndoa ya heshima na kila mtu atajua nina Mungu ajibuye kwa moto. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unakaa namna hii, unasema hata kama mtoto wangu hajaja na division 1, lakini ninajua sikumzalia ibilisi. Watoto wangu ni kichwa, wamezaliwa na hatima, kuna mahali wanakwenda. Imani inaweza ikamwinua mtu akawa pale. Sema amen. Si kila mtu anafanikiwa kwa darasani, kuna darasani na nje ya darasa. Ndio maana tuna wafanya biashara, tuna wanasiasa, tuna wasomi katika hali zote, mpaka wafugaji na wakulima. Mungu anaweza akatumia njia yoyote kumuinua mtu, hata ujasiriamali. Usimkatie mtu tamaa katika jina la Yesu. Usimkatie mtu tamaa. Hata kama saa hii unamwona kapuku anacheza step kama gari inataka kupata pancha, usimcheke. Ana sauti ya kushoto, usimcheke. Hiyo hiyo sauti Mungu anaiamini kuliko kitu kingine chochote. Akae mbele, Mungu anampenda. Akae nyuma, Mungu anampenda. Ni mrembo, Mungu anampenda. Hata huyo mweusi kama mhubiri wa leo, ni kwa kusudi na kwa mpango wa Mungu. Usimkatie mtu tamaa kwa jina la Yesu. Nakupa siri, nakupa siri kama unataka kukua kiroho, kama unataka kuwa mwana maombi aliyesimama. Mimi Mungu amenipa kitu cha maombi na Mungu ameniita kama askari kwenye ulimwengu wa roho. Mimi simwendei ibilisi kiovyoovyo hata siku moja, haijawahi tokea. Na ndio maana watu wengi wanajiuliza, kwa nini Mlawi anavuka? Kwa nini Mlawi anakwenda? Wengine wamekuja nyumbani wakisema unafanya fanyaje? Lakini nawaambia wapendwa, kwenye elimu sipo, kwenye umaarufu sipo, kwenye mitandao sipo, lakini nataka nikwambie huyu Yesu aliyeniinua bila mitandao amenisimamisha mpaka dakika hii. Heshima yake haijawahi kupungua katika jina la Yesu. Baba mchungaji, nilisimama na nasimama mbele ya hawa watu na naongea kabisa. Mimi naamini mahali nilipofika saa hii hakuna ninachomdai Mungu, ila Mungu ananidai. Mungu ananidai. Naamini hivyo. Naamini hivyo. Huko nilikotoka, mngesimuliwa nilikotoka. Wapendwa, mimi hapa siogopi chochote. Hata leo Mungu angesema ni mwisho Mlawi, wala siondoke nikijuta. Hakuna cha kujutia. Sema amina. Mungu amefanya. Mungu amenitoa mahali kwa jina la Yesu. Amenitoa kwenye shimo wapendwa.
Ngoja nikwambie, usione tunahubiri Nyanjekwa huko, sijui Yenze, sijui Kiinza huko. Wapendwa, tumetoka mbali. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani tunakwenda porini, hata huangalii vumbi. Wakati watu wanataka kukaa hotelini, sisi tunaenda porini. Tunamjua huyo Yesu alikotutoa kwa jina la Yesu. Na mimi baba mchungaji nakuombea, kama mapori hayajaisha, niko tayari na sizeki. Na upako wa mwaka jana ni tofauti na mwaka huu. Mimi sishuki, mimi nainuka kwa jina la Yesu. Mapori yatavamiwa, watu watahubiriwa, watu wataokoka, bado nafasi ipo. Jina la Bwana libarikiwe. Niko kwa Elia. Usikasema amezeka, anasahau alikokuwa. Niko kwa Elia na niko kwa Daniel. Ujue akili ipo. Sema amina. Akamwambia nenda mara ya sita. Akarudi akamwambia, baba, hakuna kitu, kwa nini kunichosha? Akamwambia nenda mpaka mara ya saba. Mwenye imani, mwenye kumjua Mungu, mwenye kufanya ibada binafsi na Mungu, hata asipoona atainuka na kusonga mbele. Madam hajafa hawezi kukata tamaa, hawezi kukata tamaa. Na ndio maana nakufundisha leo, usiende kwa mtazamo wa kuangalia watu. Kuanzia leo usijifananishe na watu, usifananishe watumishi kwa watumishi. Enda wewe peke yako, simama wewe peke yako. Wewe hufanani na wengine, usiishi maisha ya mfanano. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niliwaambia hapa, nikawaambia labda baba mchungaji, naomba nichepuke kidogo. Nichepuke. Najua baba nahubiri na nasaidia watu. Unaingia kwenye ndoa. Wanaume, hebu tupungia kasoro watumishi, tupungiane mkono juu namna hii, kwa sababu nahisi kama nitachapwa leo jioni. Unaoa mwanamke, mko hapo nyumbani, alafu kuna changamoto, alafu anakuja anakuambia wenzako hawafanyi hivi. Wenzako hawafanyi hivi. Hivi unajisikiaje? Yaani unamuelewaje huyo mtu? Wenzangu gani tena? Sema amina. Wenzako hawako hivi. Wenzako hawafanyagi hivi. Huyo sio mtu. Sema amina. Huyo sio mtu. Hata kama ni wewe mwanaume anakuambia wewe mwanamke, wenzako hawafanyagi hivi. Sasa wenzangu gani? Mwenzangu, hebu niambie kuna nini hapo? Ila mwenye akili anakaa namna hii. Anamuona mchungaji anapita na gari, hajui kama ni ya kwake, lakini ameona tu imeandikwa Land Cruiser inamkonga. Anamwambia mwenzie, mume wangu, tukienda hivi tukafanya hivi tutamiliki gari kama ya mchungaji. Sema amina. Huyo ni mtu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Wameenda mahali wakakuta shamba kubwa, afu limezaa. Mume wangu, hatuna hata kiwanja cha 10 kwa 10, lakini kama tukifanya hivi na hivi na mimi nikaenda hivi na hivi, nakwambia shamba tutapata. Kwani shilingi ngapi? Si 500,000. 500,000 hamna kiwanja hapa mke wangu, hapa ni mjini, hata milioni 100 sasa hivi upate hapa katikati. Tusiogope, mji unakwenda kule, twende kule, twende kule, maana mji unatufuata kule, ndio utakuwa wa kisasa, hutakuwa wa zamani. Huko tunakokimbilia ndio mpya utakuja, twende huko. Kwa hiyo 500,000 tunapata heka nzima, hata kama ni kilomita 3, lakini miaka ijayo tutaimba wimbo mpya. Hiyo ndio akili na kuombea ufahamu katika jina la Yesu. Sema amen. Yaani usife mpaka kitu kimetokea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu Danieli alitulia kwenye maombi. Kilichomsaidia yule mtu atumwe, aliomba siku ya kwanza, hajaona majibu, hakukata tamaa. Na mimi nakuombea, sikiliza, ndoto ulionayo, ndoto ulionayo, hata mvi zikitokea mpendwa, umeona mvi zimetokea na hakuna kitu chochote kimebadilika, umepambana miaka yote, madam hujaenda kaburini, usikate tamaa mpaka umeona kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie kitu kingine. Mtu anaitwa Elia Huyu ambaye nimemsema alitaka kukosea. Alitaka kukosea. Yeye ni mwanadamu. Akamwambia Mungu, Yezebeli ameua manabii wote, walikuwa 50, wengine wamefichwa. Akasema nimebaki mimi peke yangu, kwa nini nisife? Akajiombea afe. Mungu akamwambia inuka, ule mpendwa, safari iliyoko mbele ni kubwa, bado kuna vitu vya kufanya. Nikwambie kitu, hebu sema ehe. Huyu Eliya alikuwa hajui ndani yake ana upako wa kumweka mafuta mtu anaitwa Elisha. Alafu huyo Elisha ahubiri na miujiza itokee. Alafu huyo Elisha afe, azikwe. Alafu wakati vita imetokea, watu wawe wanakimbia, wamebeba maiti. Alafu waangalie kaburi liko karibu, waitupe huko ile maiti. Alafu iguse mifupa ya Elisha akiwa kaburini, alafu ile maiti inuke. Angalia upako wa huyu mtu, alafu anajiombea kufa kwa sababu ameona wengine wote hawapo. Mimi nataka nikwambie, usiishi maisha mfanano. Usiishi maisha mfanano. Mungu ana cha kwako katika jina la Yesu Kristo. Nani amebarikiwa katika hilo? Nani amebarikiwa katika hilo? Nataka nikupeleke mahali. Ngoja nikupe mfano wa mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu kwenye Biblia, alafu tunaingia kuomba hapa kidogo. Sema amen. So hatuombi kidogo, tunaomba kwa muda mdogo, lakini maombi ya nguvu katika jina la Yesu. Angalia kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, tumuone tena mtu mmoja ambaye Mungu alimuondolea upinzani uliokuwa uko juu yake. Na huyu mtu tunamfahamu wote. So sijaleta maneno mapya wapendwa. Wale ambao mnatamani kitu kipya, sijaleta kitu kipya kivile, lakini nataka niliimarishe kanisa la waombaji katika jina la Bwana. Mambo ya Nyakati ile sura ya 4, nisome mstari ule wa 9 na wa 10. Wa 9 na wa 10 tunaenda kuomba. Anasema naye Yabesi alikuwa, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo lile jina lenyewe ni kizuizi cha mafanikio. Lile jina tu, tusiende mbali. Yaani tusitafute misamiati kwenye hili. Yaani mama amemwita, jina limebeba hatima ya mtu. Jina lina nguvu, jina lina utukufu ndani yake, jina ni kibali, jina ni nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio sasa huyu mtu mama yake amemwita Yabesi kwa sababu mama amepitia mambo magumu, na kweli yale yale aliyopitia mama yake yakawa kwa kijana. Ana heshima kuliko watu wengine, lakini hana kumiliki wala kutawala. Angalia alichofanya, na tukifanya hivi tunavuka jioni ya leo. Mstari wa 10 anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yako, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Sema amina. Mungu akamjalia. Mungu akamjalia. Wapendwa, nataka tuombe, lakini nisikilize hiki ninachokuambia. Ameenda akamwambia Mungu. Mungu, yani anasema akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Ana heshima kuliko nduguze. Na huyu nilikufundisha miaka iliyopita ya kwamba huyu mtu alizaliwa kwenye ukoo wa Warekabi ambao hawajengi, hawawi na mbegu wala hawamiliki chochote. Waliachiliwa laana kwamba wasijenge nyumba. Mama ameolewa kwenye huo mji akakuta hiyo shida. Huyu mtu amekwenda labda mjini, kama amekuja mjini amepata hela, lakini familia hawajengi, familia hawaolewi, familia hawamiliki. Huyu ndugu akasema, kweli nina hela lakini siwezi kuzifanyia kitu, nina kifungo. Wapendwa, ni hela ya huzuni. Yaani hata ukimpa milioni 100 ni za huzuni, ukimpa gari ni ya huzuni, hawezi kuingia kwenye ndoa ya maana. Akaamua kwenda kufanya maombi ya binafsi ili Mungu aiondoe huzuni iliyokaa kwenye maisha yake. Asema, lao ungenibarikia.
Na kuipanua hosi yangu. Kiingereza anasema expand my territory. Territory is a big piece of land. Ni eneo kubwa la umiliki. Hamiliki, lakini ana heshima. Anamwambia Mungu, ondoa mipaka, ondoa, nimezuiwa hapa, siwezi kumiliki, siwezi kutawala. Lau Bwana ungenibarikia na kuipanua hosi yangu. Ni kweli sioni kutoboa, sioni nikiinuka, sioni nikipiga hatua. Nimetafuta, nimeenda huko, nimeenda kule, nimeenda kule. Mungu nionekanie. Na mimi nakuombea, madam umekutana na ujumbe huu, Mungu aondoe vizuizi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi ambalo naenda kukuambia. Alafu alipoamua kufanya hayo maombi, na huyu Yabesi sio mwanamke, ni mwanaume, ni mwanaume, ni wa kiume kabisa. Ameenda ametulia, anamlingana Bwana. Kumlingana Bwana ni yale maombi ya kumng'ang'ania, kama Yakobo alivyomng'ang'ania yule malaika, anamwambia sitakuacha usiponibariki. Nimetoka nyumbani, huko nyumbani ni kubaya, huko nakoenda kwa Labani sijui atanipokea, atanisaidia, lakini ninaomba madam tumekutana porini usiku, nibariki. Usiponibariki mimi sikuachii. Uliza watu wa maandiko, wa theolojia wako hapa wote hawa na watumishi wamekaa kule. Yule mtu ili tu, yani ile Yakobo amwachie huyo malaika, ilibidi amtegue mguu. Alirudi nyumbani anachechemea. Soma Biblia yako vizuri, lakini anachechemea, lakini ana baraka. Anachechemea, anajua maisha yake tayari Mungu ameshayanyosha. Na alipoenda kwa Labani, pamoja na vizuizi vyote, agano la Mungu lilisimama na Yakobo. Na mimi nakuombea jioni ya leo, Mungu akuondolee kizuizi chochote kwenye maisha yako. Najua umezunguka mlima, najua umeteseka, najua umehangaika, lakini tunaita mbingu ishuke kwa ajili yako. Naomba usimame kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Wapendwa, sio kwamba sioni saa, niliona mapema kabisa, naichungulia vizuri, lakini kwa ajili ya leo ninaomba kila mmoja asimame. Shika sadaka yako nzuri, wala usiwe na haraka unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Unatoka muda mzuri kabisa. Diakonia alituambia asubuhi hapa, tunatoka muda mzuri kabisa. Na nakwambia zimebaki siku chache, zimebaki siku chache. Usiache asubuhi morning glory, usiache semina, usije peke yako, beba mtu. Wanakwaya njoni, wazee njoni, washarika njoni, na wewe uliyeko kwenye mtandao waambie na watu wengine, kuna kitu kizuri cha kuwa wa tofauti hapa, kumfanyia Mungu ibada binafsi. Kwenye hiyo ibada Mungu anaondoa vizuizi, na jioni ya leo inaitwa ni jioni ya kuondolewa vizuizi. Kila mmoja aangalie kizuizi chake kiko wapi, ni wapi amekwama, ni wapi ameshikiliwa, ni wapi mambo hayaendi. Mwambie Mungu akusaidie.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Asante. Hebu inua mikono yako miwili. Mungu usiyeshindwa. Imba kutoka rohoni, imba kutoka rohoni, imba kutoka rohoni, imba kutoka rohoni.
usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Jesus. Jesus. Yanakufahamu Jehova. Kwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mwambie Mungu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Hata saa hii hautashindwa. Mwambie Mungu unaweza, unaweza Yesu. Unaweza Yesu.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu Jehova. Kwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tuimbe kwa sauti.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Usiyeshindwa,
Wewe ni Mungu
Mikono yako miwili, mwambie Mungu unaweza. Nenda tu mbele za Bwana peke yako. Na wewe unayetufuatilia saa hii, ingia katika ulimwengu wa roho, mwambie tu Mungu unaweza. Ninaomba vyombo viende taratibu sana jioni ya leo, viende taratibu, tuendeleeni watumishi, lakini taratibu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu unaweza, unaweza kwa ajili yangu unaweza. Mwambie Bwana usinyamaze, usinyamaze. Mwambie kwa ajili ya kazi yangu Mungu unaweza, nafasi ulionipa Mungu unaweza, cheo changu Mungu unaweza, familia yangu Mungu unaweza, kwa ajili ya watoto Mungu unaweza, kwa ajili ya mapito yangu Mungu unaweza. Mwambie Yesu unaweza, unaweza kwenye afya yangu, unaweza kwenye malango yangu. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi ni mangapi yametamkwa kwenye maisha yangu, haijalishi nimehangaika kwa miaka mingapi. Yesu, ninachojua uliyenipa mwezi wa 7, uliyenitetea mpaka saa hii, Yesu unaweza. Mwambie Baba unaweza, kwenye mama wangu unaweza, kwenye ubaba wangu unaweza. Mwambie Yesu, mimi ni binti, unaweza Baba. Mimi ni kijana wa kiume, Yesu unaweza. Mimi ni mjane, ni yatima, ni mtu nisiyejiweza, ni mgane. Mwambie Bwana unaweza, uliyenipa mwaka huu ukatembea nami toka Januari, ukanipa kumaliza nusu ya kwanza ya mwaka, ukanipa tena na nusu ya pili. Yesu unanipenda, ninajua uko hapa bado unaniwazia mema, hata kama wanadamu wataniwazia mabaya, hata kama wanadamu watatamka mabaya, hata kama watu watainuka vibaya kinyume na mimi, ninajua Yesu unaniwazia mema. Ninajua Yesu unawazia kazi yangu, biashara yangu, unawazia uzao wangu mema. Mwambie Yesu unaniwazia mema, unaniwazia mema. Hujawahi kuniacha Bwana, katikati ya magumu ulikuwa pamoja nami, kwenye milima na mabonde Yesu umekuwa pamoja nami. Ninakuamini Jehova, ninaamini mkono wako, ninaamini nguvu zako, ninaamini kibali chako, ninaamini ukiwa upande wangu ninayaweza mambo yote. Sio jambo moja, ni yote Yesu, ni yote Baba. Kazini unaweza mambo yote Baba, ninaweza. Kwenye familia Baba utanipa kuweza, kwenye afya bado Yesu unaweza, kwa watoto wangu wa kiume na wa kike Yesu unaweza, kwenye mipango na ndoto nilizo nazo Yesu unaweza, hata kwa ajili ya yale niliyoyabeba katika mwaka huu bado Yesu unaweza. Mwambie Baba unaweza, mwambie Yesu unaweza, mwadhimishe Bwana, mwambie Yesu niko hapa na kufanyia ibada, na kufanyia ibada Yesu, na kufanyia ibada. Shuka mahali hapa Yesu unaweza. Nilivyo ni kazi ya mikono yako, hata haya nilionayo ni wewe Jehova. Uzima ulionipa ni ishara ya kwamba bado unaniwazia yaliyo mema. Hujawahi kuniacha, hutaniacha Bwana. Kama miaka yote toka tumboni haukuniacha mpaka hapa nilipo. Yesu nimekuona, nimeona nguvu zako, na kuadhimisha Yesu, na kuadhimisha Baba. Nenda mbele za Bwana. Ninatamani kuona akina baba wanaoomba, akina mama wanaoomba, mabinti wanaoomba, watu wanaotafuta uso wa Bwana, waliopata nafasi ya kutulia magotini mwa Bwana. Mwambie Yesu, nimekuja, nimekuja na kila nilicho nacho, niko mbele zako. Katikati ya maombi haya, ita damu ya Yesu, damu ya rehema. Usikatize hayo maombi, usikatize hayo maombi. Mwambie Baba, umejaa rehema, umejaa na huruma. Mwambie nimekuja na uovu wangu, nimekuja na dhambi yangu, nimekuja na kosa langu, yamkini vimekuwa ni vizuizi vya maombi yangu, lakini kwako kuna msamaha, kwako kuna neema.
Tunaokolewa kwa neema. Yesu ni wa neema. Nisaidie Baba, nisaidie Yesu. Mwambie Bwana, udhaifu wangu nisaidie. Omba nguvu za Roho Mtakatifu akusaidie udhaifu wako. Mwambie Bwana, hapa mimi ni mdhaifu, hapa nimeshindwa kabisa, hapa nimekata tamaa, hapa sijaweza kusimama, nimetumainia vitu vingine. Yesu nisaidie, Yesu nitetee, Yesu nishike kwa mkono wako. Mwambie Yesu, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Usikate tamaa mama, usikate tamaa. Umepata hii fursa, endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba mpendwa, endelea kuomba mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasimama jioni ya leo kwa ajili ya kanisa la Agape, mahali ambapo e Bwana ulipachagua kutoka misingi ya dunia, ukawaleta makuhani wako, ukawaleta watumishi wako, na hawa waliopo majira haya wanalisimamia kusudi lako. Asante kwa ajili ya kanisa, asante kwa ajili ya utumishi wa madhabahu hii. Yesu, tunakuja mbele zako, ikiwa kuna njia iletayo majuto, Yesu tunakuja mbele zako, tunasimama e Bwana kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wababa. Tuko mbele zako Yesu, tunakutamani kuliko kipindi kingine chochote. Hatuna tulichobeba zaidi ya damu yako, hatuna tulichobeba zaidi ya damu yako, hatuna tulichobeba zaidi ya damu yako. Damu ya Kalvari, damu ya Kalvari, damu yako Yesu ni ya rehema, damu yako inaponya, damu yako inatusaidia, damu yako inatutoa kwenye makongwa, damu yako inaondoa adhabu. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, hatuna kitu kingine. Hiyo damu yako ililipa fidia, hiyo damu yako ilitukomboa kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema, si kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu tunajua kuomba, ila ni neema yako ambayo e Bwana haitokani na mwanadamu. Yesu, tunaomba hiyo neema ishuke kwa kanisa lako, ishuke kwa watu hawa wameacha vyote, wanakufanyia ibada. Yesu, ninaomba jioni ya leo ikawe ni siku ambayo kila mmoja atakuona. Baba, tunakutamani kuliko kipindi chochote, tunatamani mkono wako kuliko kipindi chochote. Tumekuja kama tulivyo, tumebeba vyote Jehova, tuko kwenye madhabahu yako. Usituache Yesu, usituache Mtakatifu, Bwana wa majeshi, Mungu tunayekuita usiku na mchana. Agano lako lisiondoke kwetu, agano lako lisiondoke kwetu. Baba, tuko mbele zako Yesu, tuko mbele zako, tunakutamani Jehova. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Inua mikono yako miwili juu, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akuondolee vizuizi, vizuizi vilivyokaa kazini, vizuizi vilivyokaa kwenye biashara. Endelea kuomba, konekti hayo maombi, usikatize mpendwa. Mwambie Bwana, kuna vizuizi kule kazini, kuna vizuizi kwenye biashara, kuna vizuizi kwenye utumishi, kuna vizuizi kwenye familia, watu ninaoishi nao, kuna vizuizi. Mwambie Baba na ijulikane, mwambie Yesu na ijulikane. Wewe ni Bwana uliyemjibu Danieli, ninajua utanijibu, hautaniacha e Bwana. Vizuizi vyovyote vilivyosimama kwenye maisha yangu, vizuizi vyovyote vilivyosimama kwenye malango yangu, vizuizi vyovyote vilivyosimama kwenye utumishi, vizuizi vilivyosimama kwenye ile ofisi, vizuizi vilivyosimama kwenye biashara, vizuizi vilivyokaa kwenye ndoa, vizuizi vilivyosimama kwenye biashara, mwambie Yesu uliyemtuma yule malaika akamsaidia Danieli, ninaomba tuma huyo malaika. Mwambie Bwana, tuma huyo malaika aende pale nyumbani. Ulituma neno huwaponya, huwatoa kwenye maangamizi. Ulituma neno Yesu, tunajua wewe.
Ni neno tunakutuma Yesu, uende kule kwenye familia ukaondoe vikwazo, uende kwenye familia ukaondoe kila vita, uende kwenye familia, uende kwenye mitaa, uende kwenye biashara zao, uende kwenye uzao wao, uende kwenye kazi zao, uende kwenye ofisi zao. Yesu usiyelala, mwambie Bwana, umesema hutalala, hutasinzia, uliye mlinzi wa Israeli. Yesu usilale usisinzie kwa ajili ya kwangu. Yesu usilale usisinzie kwa ajili ya watoto wangu. Mwambie Yesu usilale usisinzie. Mwambie Yesu, yametamkwa maneno mengi, yamesemwa mengi juu yangu, vita imeelekezwa kwangu, vita imeelekezwa kwenye masomo yangu, vita imeelekezwa kwa watoto, vita imeelekezwa kwenye ndoa, vita imeelekezwa kwenye nafasi. Mwambie Bwana, bado ningali niko hapa, e Bwana, nakutamani, nakutamani Yesu, nakutamani Roho Mtakatifu, nakutamani Bwana mabwana, nakutamani Mungu wa miungu, nakutamani uishie na kumiliki katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie Bwana, vizuizi vilivyokaa kwenye afya viondoe, viondoe, viondoe. Mwambie Yesu niguse, mwambie Yesu niguse kwa mguso mmoja tu. Ninaamini Yesu, naenda kuwa salama, naenda kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Hautaniacha Yesu, hautaniacha Baba, hautaniacha Yesu. Nimekukimbilia Jehova, nisiaibike milele. Kwa haki yako ukapate kuniponya katika jina la Yesu Kristo. Naomba simama pale ulipo, simama pale ulipo. Kama unaweza kusimama, simama. Kama unaweza kusimama, simama. Inua mikono yako tu, mwambie Mungu nakuamini. Hiki nilichoomba kitatokea, hiki nilichoomba kitatokea, hiki nilichoomba kitatokea. Mwambie Mungu nabeba hatua ya imani. Ninajua, mwambie Mungu jioni hii, jioni hii ya Jumatano na ijulikane. Tamka hilo neno, mwambie Mungu na ijulikane kwenye nafasi hii, na ijulikane kwenye ndoa yangu, na ijulikane kwenye uchumi wangu, na ijulikane mahali uliponiweka kwa ajili ya uzao wa tumbo. Yesu, na ijulikane. Hatajulikana mwanadamu, hatajulikana mwingine. Yesu ukajulikane kwenye hii biashara, Yesu ukajulikane. Mimi ni kijana na ijulikane Yesu nanipenda. Mimi ni mama na ijulikane kwenye biashara, na ijulikane. Mwambie Yesu, hatajulikana mwanadamu, sitajulikana mimi, lakini Yesu utajulikana wewe peke yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Shukuru Mungu, shukuru Mungu. Iombe na hiyo sadaka yako, mwambie Bwana, sadaka inayokutolea, sadaka inayokutolea ni sadaka ambayo ninaitoa kwenye hii madhabahu. E Bwana, kuthibitisha hiki nilichokipokea, hiki nilichokipokea ni cha kwangu, na nitapokea na nitauona wema wako. Na Mungu, itaandikwa historia ya kwamba Mungu usiyelala haukulala kwa ajili yangu. Ninaamini unaniwazia mema, hata kama wengine wangeniwazia mabaya, lakini wewe Mungu unaniwazia mema. Yatosha e Bwana, msaada wangu ni katika wewe Bwana uliyeziumba mbingu na nchi. Utakuja kutoa sadaka yako ukimshangilia Bwana, ukimsifu Mungu. Na waimbaji hapa, tuliimba jana, tutaimba na leo. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu. Kama mnaweza kuimba jana, mliimba vizuri, na leo muimbe tena, alafu toa sadaka yako mbele za Mungu, alafu utapewa baraka, alafu sasa utaenda kesho asubuhi tunaendelea. Usikose kesho asubuhi. Kilichobebwa asubuhi ni kingine na cha jioni hii ni kingine. Karibu mtumishi wa Mungu,
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
karibu utoe sadaka.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Oh, namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame ame.
Makofi kwa Yesu.
Haleluya, namshukuru Mungu.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Ame, ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame, ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame, ame.
Piga makofi ya juu, piga makofi ya juu, piga makofi ya juu, piga makofi ya juu.
Haleluya.
Haleluya! Piga makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu. Tunaimba mara ya mwisho.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu. Ame, ame.
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, ame, ame.
Hebu piga makofi na vigelegele kwa Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie tena Bwana. Haleluya, haleluya. Wangapi wanabarikiwa kuwepo nyumbani mwa Bwana? Niendelee kukukaribisha, tuna siku tu kama mbili zimebaki mbele yetu au tatu, tunamaliza Jumamosi. Kwa hiyo hizi zitumie vizuri, zisikupite. Mungu akutie nguvu, lakini tamani kuvuka, tamani kusogea. Usiwe yule yule, maana yake uwe mtu mpya kila wakati. Mwaka unapobadilika wa kiuchumi, wa kiserikali, na maisha yako ya kiroho yabadilike, yaambatane na hizo baraka. Kama kuna bajeti zinazowekwa kwenye nchi yetu kwa ajili ya nchi yetu, hizo bajeti ziwe sehemu ya ushindi na mafanikio kwenye maisha yako. Haijalishi wengine wanaona nini, lakini wewe ona bajeti inayowekwa katika nchi hii iwe sehemu ya kushinda kwako, ya mafanikio yako. Kwa hiyo jipatanishe kila wakati. Ndio maana tuko kwenye semina hii kwa ajili ya kuanza msimu mwingine wa mwisho katika mwaka huu ambao kimsingi ni mwaka wa kiserikali. Bwana asifiwe sana. Tunapomaliza wiki hii na mtumishi huyu na wiki nyingine tunaunga na mtumishi mwingine. Kwa nini? Tunataka kusogea. Kwa hiyo tunafanya haya kwa ajili yako. Mungu akubariki, nikualike kesho asubuhi, lakini pia jioni na watu wengine unaowapenda. Kama unataka na wengine wavuke, marafiki, majirani, ndugu zako, walete ili tuvuke pamoja. Usivuke peke yako, vuka na wengine. Bwana asifiwe. Ukibaki peke yako maisha yatakuwa magumu mno, kwa sababu utakosa wa kukusaidia mwingine. Lakini ukipata mmevuka watano kwenye familia, mzigo utakuwa mwepesi hata ukisimama kuomba. Ukipata majirani waliookoka itakuwa rahisi sana mambo mengine kuyapeleka. Lakini kama uko peke yako, wanaokuzunguka sio kupenya, ni kazi. Kwa hiyo ili wavuke, tuwalete hapa. Mungu akubariki, nikutakie baraka za Bwana, nikualike kesho. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Bwana na akubariki utokapo, Bwana na akubariki uingiapo. Kuongezee mipaka yako yote, lakini ayatimize mashauri yako yote. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana, muwe na jioni njema na mshukuru Mungu tukati tunatoka. Damu ya Yesu afunike, walinde, tukutane kesho.
Nimejikuta ng'ambo, dhoruba ishapita. Huu ni mkono wako, mkono wa Bwana. Nimejikuta ng'ambo, dhoruba ishapita. Huu ni mkono wako, mkono wa Bwana. Nimeuona mkono wako, nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.